Tabora, karibu Toronto.
Katika mji wa Daudi kazaliwa mfalume, kiongozi wetu Yesu. Haya twende tukamwone mwana, ni mkombozi wa maisha yetu, twende.
Labda kuwakumbusha ni kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Kwa hiyo msiye mkaingia kwenye malumbano na kubishana na watu kwamba hivi kweli Yesu alizaliwa tarehe 25, isipokuwa alizaliwa katika majira kama haya, tarehe tusiyoijua. Tunao watu wengi ambao hawajui tarehe zao za kuzaliwa, ila tu wameamua kuzitengeneza na ndio hizo ambazo wanaadhimisha. Na kuna sababu mbili ambazo zinatufanya tufikiri ni majira haya ya Disemba. Sababu ya kwanza ni sensa iliyofanyika wakati Agosto alipokuwa Kaisari. Sensa iliyofanyika ilifanyika mwezi Disemba, na hapa inaonekana Yesu anazaliwa katika kipindi kile cha sensa. Kwa taifa la Kirumi unaweza ukaelewa ni majira gani. Lakini jambo la pili ambalo linatufanya tufikiri kwamba alizaliwa majira kama haya ni kwa sababu wachungaji wanapokwenda makondeni na kulisha wanyama wao huko porini huko ni wakati gani? Kwa sababu tofauti sana nchi za wenzetu na nchi zetu ni kwamba sisi wakati wote mifugo inakuwa tu nje, inalishwa tu nje, lakini wenzetu inafika wakati ambapo mifugo yote inatunzwa nyumbani. Lakini sasa wakati huu Yesu anazaliwa, mifugo ilikuwa haipo nyumbani, ipo nje, na ndiyo maana aliweza kulazwa katika hori na kulia ng'ombe. Lilikuwa tupu, hakuna ng'ombe. Ndio maana yake. Kanisa la Orthodox linaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu tarehe 6 mwezi Januari. Kwa hiyo ukiangalia mwezi wa mwishoni mwa mwezi Disemba na mwanzoni mwa mwezi Januari, unaweza ukaona kwamba ni nyakati ambazo zinafanana. Kwa hiyo mtu asije akaleta mkaanza kubishana, kwa nini mnaadhimisha siku ambayo hata hamna hakika? Sisi hatuadhimishi siku, sisi tunaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Au alizaliwa Januari, alizaliwa Disemba, alizaliwa Agosti. Jambo kubwa ni kwamba kuna siku moja Yesu alizaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alizaliwa na kuzaliwa kwake ndio ukombozi wetu. Kwa hiyo mambo mengine madogo madogo hayana sababu ya kuvutana. Kila mmoja anaamini kwamba Yesu alizaliwa kule Bethlehem. Na hata leo ukienda katika nchi ya Israeli ukatembelea Bethlehem, watakuonyesha hapa ndipo alipozaliwa. Hilo halina upinzani. Ukisoma katika vitabu vya manabii vingi vinasimulia. Isaya amesema, Yeremia amesema na wengine wengi wamezungumza. Na hata vitabu vile vitano vya Musa, Mwanzo, Kutoka, Hesabu na Walawi na Kumbukumbu, hata vyenyewe vinayo maneno yanayoonyesha kwamba kuna siku atazaliwa mtu ambaye ataleta ukombozi kwa mwanadamu. Injili ya Luka sura ile ya 2, maneno yanasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wa ulimwengu. Na orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirinio alipokuwa liwali wa Shamu. Ukisoma hii ni rekodi ambayo imetunzwa katika historia, katika archives za Rumi, au ukienda Italy utapata kumbukumbu za namna hii. Masuala ya kihistoria hayana upinzani kwa sababu ni rekodi ambayo inatunzwa. Na kwa sababu hiyo tulilia kutaka mwokozi, tulilia kutaka mkombozi, na Mungu kwa neema yake akatuletea watu ambao walipigania taifa hili na hatimaye tukapata uhuru kutoka kwa mkoloni. Kwa hiyo nataka niwape picha hiyo tu, mtazame hawa Wayahudi waliishi katika mazingira gani. Hawa Wayahudi waliishi kila siku wakimtarajia mwokozi, wakitarajia ukombozi. Na ukisoma kitabu cha Mika kinaweka vizuri maneno haya. Labda tusome Mika sura ya 5 uangalie walikuwa na matazamio gani kumhusu Masihi. Mika sura ya 5. Kuzaliwa kwa Yesu ndio ukombozi wa mwanadamu, na anajidhihirisha kwa watu. Kwanza anajidhihirisha kwa wachungaji, na kama mnavyoelewa wachungaji ni watu ambao walikuwa wanadharauliwa kwa wakati ule, watu wa chini kabisa. Na tunaposema wachungaji, sio mapasta, sio wachungaji wa kanisa, ni wachungaji wa mifugo, ni wale wafugaji ambao wanakaa wanarandaranda na mifugo mapolini. Anajidhihirisha kwao, anawaambia katika mji wa Daudi leo amezaliwa kwa ajili yenu. Anajidhihirisha kwa wataalamu wa nyota. Manake ni kwamba wataalamu wa nyota kwa wakati ule ni watu ambao ni wanasayansi. Kwa hiyo mwana wa Mungu hakujidhihirisha kwa watu duni tu, lakini alijidhihirisha pia kwa wasomi na wataalamu. Na hii nataka kuashiria nini? Nataka kuashiria kwamba Mwokozi wa ulimwengu yeye sio kwa watu wanyonge tu, lakini ni kwa watu pia wa madaraja na matabaka ya juu. Na tangazo hili la kuzaliwa ni muhimu sana ndugu zangu. Tangazo hili ni muhimu kwa Wakristo. Tangazo la kuzaliwa kwa Yesu ni muhimu kwa Watanzania, kwa sababu sisi Tanzania tunamhitaji Mwokozi pia. Ingawa ni nchi huru, tulishapata uhuru kutoka kwa wakoloni, lakini bado Tunayo maumivu na mateso mbalimbali ambayo tunamhitaji Mwokozi. Tunahitaji ukombozi wa kiuchumi, tunahitaji ukombozi wa kifikira, tunahitaji mkombozi azaliwe ndani yetu ili aturejeshe katika hali iliyo bora zaidi. Katika nchi kama hii ya Tanzania bado tunahitaji Mwokozi. Tunamhitaji mkombozi katika taasisi mbalimbali za kijamii. Tunahitaji mkombozi katika taasisi za UMMA, taasisi za serikali. Tunahitaji Mwokozi. Tunahitaji Mwokozi kwa sababu watu wetu wakiwa wamekombolewa vizuri katika taasisi zozote zile wanazosimamia, nchi hii itakwenda vizuri sana. Masuala ya rushwa hatutayasikia tena, masuala ya kukandamizana, masuala ya ukiukaji wa haki za binadamu, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Kama mnavyokumbuka, siku chache zilizopita tulikuwa tukiadhimisha kilele cha kupinga ukatili wa kijinsia. Mwokozi akiingia katika watu wetu, hayo mambo yatabaki ni hadithi na masimulizi. Tunahitaji watu wema wacha Mungu watakaoweza kusimamia taasisi zetu kwa uaminifu na kwa uadilifu wa hali ya juu. Tatizo la rushwa, ndugu zangu, bado ni kubwa. Hata sasa tunapozungumza, tatizo la rushwa bado ni kubwa. Tatizo la rushwa lipo katika nyanja mbalimbali, katika taasisi mbalimbali na katika maeneo mbalimbali na kwa sura mbalimbali. Mwokozi atakayeweza kutuondoa katika janga hilo la rushwa, mambo ya kutokuwajibika. Kuna watumishi wengine wa UMMA ambao sio wawajibikaji, ingawa wamepewa nafasi, tena wakati wanaomba kazi wanaomba kwa machozi, lakini wakishapata kazi wanabadilika. Hiyo ndio tatizo kubwa la Watanzania wengi tulio nao. Wanaitafuta kazi kwa tabu, kwa masumbufu, lakini akishaipata kazi anasahau na hawezi kuiheshimu tena. Sio ajabu kuingia katika ofisi mbalimbali unakuta viongozi ambao utazamia uwakute hawapo ofisini kwao. Lakini pia ni ajabu kwamba hata baadhi ya ofisi zingine unakuta watu wanapiga soga tu na wala hawafanyi kazi kama ilivyokuwa inatakiwa. Mtu mmoja aliwahi kuniambia kisa kimoja ambacho kilinishangaza sana, tena hapa hapa Tabora. Alienda ofisini akakuta wako wanakunywa bia katika ofisi ya UMMA, na kama ningekuwa mimi nafikiri mambo yangekuwa mabaya, lakini huyo mtu ananiambia aliingia anakuta viongozi wamekaa kwenye meza wanakunywa katika ofisi ya UMMA. Huo ni uovu na ni uharibifu ambao hauwezi kukubalika mahali pengine popote. Na kuna mambo mengine mengi ambayo sitaki kuyazungumza kwa wakati huu, lakini tunahitaji Mwokozi. Mwokozi ambaye ataweza kuingia katika mioyo ya watu wetu. Mwokozi ambaye atawafanya manesi na madaktari kuwa na huruma, kuwahurumia wagonjwa pale wanapokwenda wakiwa wanalia, watoke kule wakiwa wanacheka, wakiwa na furaha. Kuna mambo mengine mengi mengi, hata kwa watu waliojiajiri, hata kwa wafanyabiashara, kuna mambo mengi ambayo hayaendi vizuri ambayo tunahitaji Mwokozi. Mwokozi akishaingia ndani ya maisha ya watu, Mwokozi akishaingia ndani ya mioyo ya watu, mambo yanabadilika. Nawatakia Krismasi njema, msherehekee vizuri na wala tusisikie kuna Mwanglikana amepigwa huko kilabuni, maana habari zinatufikia, ukipigwa tunaambiwa. Tunataka tuone kwamba Wakristo wa kanisa Anglikana wamesherehekea vizuri Krismasi na mwaka mpya watafurika kanisani kumshukuru Mungu na kuanza mwaka vizuri na Bwana. Tunawatakia heri ya Krismasi, msherehekee vizuri, na kama wewe una nafasi ya kumkarimu mtu basi usisite kufanya hivyo. Muwezeshe, mkarimu, mkaribishe nyumbani kwako, pikie chochote utakachoweza kupika ili uweze kushiriki pamoja naye katika furaha hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.